Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Tuma,
Oh.
naona tuzungumze maneno ya mwisho kabla hatujakusanya kila kilicho chetu na kuweza kumwachia nafasi hii
Ndio. Ndio.
mtu mzima hapa ili aje kuwakeshesha
Mpaka kuna kucha.
mpaka kuna kucha. Naomba utoe neno lolote lile kwa wasikilizaji na kuonyesha kwako kuhusiana, pengine kama una ushauri wowote kuhusiana na huyu dada ambaye tumesoma barua yake leo hii.
Ndio. Mimi naanza kwa huyo dada kwanza, tulisoma barua yake. Ushauri wangu kama nilivyomwambia mwanzo, ila sasa hivi nitaongezea kitu chengine. Nitamwambia hivi, kama yeye yupo tayari kweli hilo swala ni kuliacha, yaani akae chini aombe dua, amwombe Mungu wake, apige toba ya kweli. Hakika Mungu kasema kwamba niombeni nitakupeni, na akimlilia Mwenyezi Mungu akiomba dua atampa. Na uhakika kila kiumbe au kila binadamu unapomuomba Mungu kwa kumnyenyekea anakukubalia toba zako. Ninachotaka akae amuombe Mungu kwanza, amuombe Mungu kama alivyosema yule mkaka, amuombe Mungu yeye kwanza mwenyewe, akae atie uzu, achukue msahafu kama kasoma, asome dua, aswali, na Mwenyezi Mungu atamjalia hilo tatizo litaondoka.
Haya, asante sana.
Shanifahamu ushauri wangu kwa huyo dada. Na kwa huyu kaka ambaye tuliongea naye mara ya mwisho, naye nampa ushauri wangu asikate tamaa, kama yeye alivyosema kwamba kasoma dini na anajua, ushanifahamu. Kwa yeye ilivyokuwa hilo swala analitaka, na aende akae chini aongee na huyo mama mkwe wake mtarajiwa, jinsi gani wafanye na wapi wapite ili wapate kumsaidia huyo mke mtarajiwa.
Binti.
Na uhakika akimuomba Mungu na yeye mwenyewe akiomba dua alivyokuwa kasoma dini, anasema Mungu atamjalia, atamfanyia wepesi inshallah. Huo ndio uchango wangu.
Haya, ninao message kutoka kwa Zuu wa Michenzani.
Ndio. Ndio.
Anasema anampa pole huyo dada kwa mtihani uliomkuta, ila yani si mchezo, anatia huruma.
Ndio. Ndio.
By Zuu kutoka Michenzani.
Ndio.
Nasoro anasema da Abra, unajua Abduli namhurumia sana kweli, penzi ni kipofu.
Ndio.
Nikitizama time ni saa 7 kasoro kidogo.
Kumekucha.
Muda sio rafiki tena kwetu, lakini kitu ambacho nilitaka niseme, kitu cha mwisho
Ndio. Ndio.
kutoka kwangu mimi kuja kwako wewe msikilizaji ambaye umekuwa nasi tangu pale ambapo ilitimu basi saa 5 kamili
Ndio. 5 kamili mpaka saa 7.
mpaka saa 7 sasa hivi. Muda unakwenda kweli kweli na muda sio rafiki tena. Nina neno langu la mwisho ambalo ninapenda nilitoe siku zote kwenda kwa wasikilizaji.
Ndio. Ndio.
Unajua bwana, mapenzi kwanza yaachwe yaitwe mapenzi.
Yachu kama alivyo.
Na kwenye mapenzi hakuna bingwa.
Ndio. Kabisa.
Hakuna bingwa, kama ambavyo tunasema kwamba hakuna komando wa shida.
Ndio.
Basi na kwenye mapenzi pia uwaga hakunaga bingwa.
Hakuna bingwa.
Kitu kimoja ambacho pia nataka niwaeleze wasikilizaji ambao wamekuwa na mimi kwa muda wote ni kwamba faraja yako ya usiku huu ni kwamba baadhi ya watu wamechagua kutokuwa kwenye mahusiano kwa sababu wamechoka kuwa kwenye hayo mahusiano ambayo wamejitoa kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku wameambulia maumivu.
Ndio. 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 Kweli.
Mapenzi ya kweli yanatakiwa yawe ya kutoa na kupokea, yasiwe ni barabara ya manyanyaso na mauti.
Ndio. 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 Ndio.
Baadhi ya watu wamechagua kuwa single, sio kwa sababu hakuna watu wa kuwapenda tena, ila ni kwa sababu watu siku hizi ni wanafiki, wana mapenzi ya uongo.
Ndio. Wapo. Kweli. Ndio.
Badala ya kukutengeneza uwe mtu mzuri, wao hukubadilisha na kuwa mtu mbaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadhi ya watu wako single na alone, lakini hawako wapweke.
Ndiyo. Kweli.
Kwa sababu wamechoka kuwa na watu ambao wapo nao kwenye mahusiano, lakini ni wapweke zaidi kuliko wakiwa wenyewe.
Ndiyo. Kweli.
Baadhi ya watu wako single sio kwa sababu hawataki tena kuingia kwenye mahusiano, ila wanajifunza kuwa wazuri zaidi ili watakapoingia kwenye mahusiano tena yawe mazuri zaidi tofauti na yale mahusiano yao ya mwanzo.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo.
Kuwa single haimaanishi umepoteza nafasi au hakuna anayekupenda, ila ni kuwa na nafasi ya kujijenga kiakili na kuwa mtu bora zaidi, ili baadaye utakapoingia katika mahusiano mengine mpenzi wako akupende zaidi na afurahie kuwa na wewe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni bora zaidi kuwa single kuliko kuwa katika mahusiano yaliyojaa maumivu kila siku.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku yako inakuja.
Ndiyo.
Kama nilivyokwisha kusema, siku njema zaja upesi, tofauti na unavyofikiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna majuto katika kukurupuka, ila siku zote kuna manufaa katika kusubiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Inuka, inuka, utu wako una thamani tofauti na hayo unayofanyiwa.
Mie? Ndiyo. Ndiyo.
Nawatakia usiku mwema. Mwenyezi Mungu awabariki sana mlioumizwa kama mimi, au kama Tuma, au kama Cholo Love au kama Mamu, au kama Abdul.
Kama mimi hapa. Raha.
Jina langu ninaitwa Abra Love, kipenda unaweza kuniita Abra Mapenzi, King of Love, Abra Tuesday. Yote unaweza kuniita majina hayo. Yote kwa yote jamani, nasisitiza tumsaidieni jamani dada yetu, na imani ukimsaidia Mwenyezi Mungu atakulipa kwa msaada wako, iwe kwa mchango wa maneno, iwe kwa msaada wa mali. Lakini dada yetu anahitaji kusaidiwa. Huenda tusipomsaidia huyu, pengine huyu akamuingiza na mwingine na mwingine na mwingine,
Jamii kakua.
kwa hiyo jamii ikawa imeharibika.
Ndiyo.
Na tukamsaidia huyu, huenda na mwingine naye pia akasaidiwa, na kupitia huyu tutawatambua wengi ambao wako katika jora moja.
Akaja tena. Majanga haya.
Kwenye upande wa burudani, kuna watu wanadhani kwamba wakitoa mahari kwamba ndio wameshapata mke.
Ndiyo. Sio kweli.
Mahari ni nini?
Unaweza ukatoa mahari alafu ukarudishiwa.
Kwa hiyo mahari sio nini?
Sio mke.
Mahari sio, kwa maana nyingine wanasema mahari sio kuolewa.
Mke. Kweli.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS BILLION, nitage HB HAS BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Tuma,
Oh.
naona tuzungumze maneno ya mwisho kabla hatujakusanya kila kilicho chetu na kuweza kumwachia nafasi hii
Ndiyo.
mtu mzima hapa ili aje kuwakeshesha
Mpaka kuna kucha.
mpaka kuna kucha. Naomba utoe neno lolote lile kwa wasikilizaji na kuonyesha kwako kuhusiana, pengine kama una ushauri wowote kuhusiana na huyu dada ambaye tumesoma barua yake leo hii.
Ndiyo. Mimi naanza kwa huyo dada kwanza, tulisoma barua yake. Ushauri wangu kama nilivyomwambia mwanzo, ila sasa hivi nitaongezea kitu chengine. Nitamwambia hivi, kama yeye yupo tayari kweli hilo swala ni kuliacha, yani akae chini aombe dua, amwombe Mungu wake, apige toba ya kweli. Hakika Mungu kasema kwamba niombeni nitakupeni, na akimlilia Mwenyezi Mungu akiomba dua atampa. Na uhakika kila kiumbe au kila binadamu unapomuomba Mungu kwa kumnyenyekea anakukubalia toba zako. Ninachotaka akae amuombe Mungu kwanza, amuombe Mungu kama alivyosema yule mkaka, amuombe Mungu yeye kwanza mwenyewe, akae atie uzu, achukue msahafu kama kasoma, asome dua, Aswali na Mwenyezi Mungu atamjalia hilo tatizo litaondoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.